Soma katika Sahih al-Bukhari, mwanzo mwanzo wa Sahih al-Bukhari, utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, riwaya zinavyoeleza katika Bukhari, ulianza kwenye ndoto za kweli. Alikuwa akiona ndoto usingizini, basi inakuja vile vile. Na ukisoma katika sharhi yake katika Fathul Bari, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani aeleza kwamba ndoto za manabii zote ni kweli, hakuna nabii kuwa na adghafu ahlam. Alafu anakuja mtu analeta maneno ya ukafiri kwamba Mwenyezi Mungu hayuko hivyo alivyoonekana, lakini zile ni fikra za yule mtu aloona. Kwa hivyo wataka kutuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo alimfikiria Mwenyezi Mungu kwamba yufanana na kijana kitoto.
Raaitu rabbi fi surati shabin amrada, hadithi iliyosimuliwa na Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi ambayo inasema Mtume asema nimemwona Mola wangu katika sura ya kijana. Tulitoa majibu katika vipindi vilivyopita, tukasema hadithi hii wameisahihisha wanawachuoni wengi tu, ikiwemo Imam Ahmad, Alimamu Razi, Alimamu Tabarani, Alimamu Abu Ya'la, lakini akiwemo Sheikhul Islam. Lakini Sheikhul Islam hakuisahihisha moja kwa moja, hakuisahihisha moja kwa moja, bali kaisahihisha katika njia ya takdiriyan, yani katika njia ya kukadiria. Na hayo ukiyasoma katika Majmuu Fatawa, sio Talbisul Jamia, Majmuu Fatawa utayakuta hayo. Sasa hadithi hii raaitu rabbi fi surati shab, nimemwona Mola wangu katika sura ya kijana. Wanawachuoni ambao wameisahihisha hii hadithi wakasema haiwezekani mtume amuone Allah katika sura ya kijana, kwa sababu Allah hafanani na kitu chochote. Hii hadithi inaonekana itakuwa ni ndoto, itakuwa ni ndoto. Sasa baadaye huyu Shia akaja akasema haya, tujalie ni ndoto. Kama ni ndoto, Mtume anasema ndoto za manabii ni wahi, ndoto za manabii ni wahi. Maana yake kama mtume alimuona Allah katika ndoto, katika sura ya kijana, maana yake kumbe ilikuwa ni wahi, ni kweli Allah ndivyo alivyo. Nawaambia huo ni uelewa wako, uelewa mbovu, anta tatajahal. Wanawachuoni wanaeleza, hata alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi ametaja kwenye kitabu Al-Laali al-Masnu'a juzu ya kwanza ukurasa wa 34, akasema wa hadha alhadithu in humila ala ru'yati almanami fala ishkala. Imamu Suyuti asema kama hadithi hii tukisema ilikuwa ni ndotoni hakuna tatizo. Angalia wanawachuoni walivyokuwa na uelewa wa mbali. Imamu Nawawi, Imamu Suyuti asema kama hadithi hii ambayo mtume anasema amemuona Mola wake katika sura ya kijana, tukisema ni hadithi sahihi lakini ilikuwa ni ndotoni, basi hakuna tatizo. Na ndivyo alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akasema hizi riwaya zote zinazosema kwamba mtume alimuona Allah, ima riwaya inayosema nimemuona katika sura sijui Shabin Amrada sijui nini, zote tukikadiria kwamba ni sahihi hizi hadithi, basi ilikuwa ni ndotoni, ilikuwa ni ndotoni. Sasa kama ilikuwa ni ndotoni, mbona tumeambiwa kwamba ndoto za manabii ni wahi, yawaje hapa? Inakuwaje? Majibu tunasema hivi, ndoto za manabii kuna baadhi ya ndoto ziko wazi na kuna baadhi ya ndoto zinakuwa zinahitaji taawili, zinahitaji tafsiri. Kama Yusuf alayhi salam alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum lisajidin, amwambia mzee wake, nimeona nyota 11 na jua na mwezi vikinisujudia. Lakini je, nje ya ile ndoto ilikuwa ni nyota kweli za msujudia? Jawabu ni la.
Je, taawili, tafsiri ya ndoto ile ilikuwa nini? Tafsiri ya ndoto ile ni kuwa Yusuf alayhi salam ndugu zake pamoja na wazazi wake walimsujudia. Na mwisho wa kisa kile Allah ameeleza, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'ala rabbi haqqan. Yusuf amwambia Allah, hii ndio tafsiri ya ile ndoto niliyoota kuwa kuna nyota 12 za nsujudia. Uhalisia wake ni ndugu zake pamoja na wazazi wake. Wale wazazi wake ni kama jua na mwezi, ndugu zake ndio kama vile nyota. Kwa hiyo wanawachuoni wanaeleza kama hadithi hii ambayo Mtume anasema nimemuona Mola wangu, kama ni kweli, tukisema hadithi hii ni sahihi, basi ni kuwa ilikuwa ni ndotoni, maana yake kuna tafsiri ya ndoto hiyo. Sasa tafsiri ya ndoto, kuna muda wa Allah anajua maana yake zaidi, na kuna muda ile ndoto inakuwa na tafsiri yake halisi. Kwa hiyo Alimamu Suyuti asema wa hadha alhadithu, na hadithi hii in humila ala ru'yati almanami, tukisema kwamba ilikuwa ni ndoto, fala ishkala, hakuna tatizo, kwa sababu ndoto ukiota manake kunakuwa na tafsiri ya ile ndoto, inakuwa uhalisia wake sivyo, ni tofauti na vile ulivyoota. Hata Alimamu Dhahabi kwenye kitabu Mizanul I'tidali juzu ya kwanza ukurasa 574 asema wa hadhihi ru'ya ru'ya manamin in sahhat. Alimamu Dhahabi asema na huku kuona Mtume aliposema raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu katika sura ya kijana, au fi surati, fi ahsani sura, katika sura nzuri. Imamu Dhahabi asema hukuona huku itakuwa ni ndotoni, insahat, kama hizi hadithi zitakuwa zimesihi, kama hizi hadithi zitakuwa zimesihi. Halafu jiulize swali, kwa nini wanawachuoni hawawi na pupa ya kudhoofisha hadithi? Kwa sababu kuna riwaya au kuna hadithi ambazo zimekuja zikieleza masala makubwa ambayo sisi akili zetu bado hazijafikia huko. Ndio maana wanawachuoni wanajaribu kupunguza uzito wa zile hadithi, kwa sababu huyo Shia kuna pahala alikuwa anapinga vitu ambavyo haviingii katika akili. Kuna vitu vingi ndugu zangu Waislamu, akili zetu bado hazijafikia huko. Ndio maana wanachuoni wanasema hadithi hii kama itasihi, tunasema ilikuwa ni ndotoni, kwa sababu ndoto inakuwa na maana yake. Kile unachokiona katika ndoto sivyo inavyokuwa nje ya ndoto hiyo. Na Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi anasema katika sharhu ya Muslim juzu ya 4 ukurasa wa 10, juzu ya 15 ukurasa wa 24, anasema Alimamu Nawawi, ittafaqa ulamau, wamekubaliana wanawachuoni, ala jawazi ru'yati llahi ta'ala fil manam, kuwa inajuzu kumwona Allah katika ndoto. Wa irraahu linsanu ala sifati la taliqu bihalihi, hata kama mtu atamuona Allah katika namna ambayo haiendani na Allah vile alivyojieleza katika Qur'an. Lianna dhalika almar'i, kwa sababu hicho alichokiona ghairu dhati llahi ta'ala, sio uhalisia wa Allah vile alivyo. Haya ni maelezo ya Alimamu Nawawi katika sharhu ya Alimamu Muslim juzuu ya 15 ukurasa wa 24. Hata Alimamu Safarini pia ametaja kwenye kitabu Lawami'ul Anwari al-Bahiyya juzu ya pili ukurasa 285, anasema ikhtalafa wa kad ikhtulifa fi ru'yati llahi ta'ala manama, kumekuwa na mzozo. Je, inawezekana mtu akamwona Allah katika ndoto? Wal haqqu jawazuha. Imamu Safarini anasema lakini kauli sahihi ni kuwa inajuzu mtu kumwona Allah. Na Sheikhul Islamu mwenyewe katika Talbisul Jahmiya wakati anaieleza hii hadithi akasema, fal insanu qad yara rabbahu fil manam, mtu anaweza kumuona Mola wake katika usingizi. Fahadha haqqun fi ru'ya, ili ni jambo lipo katika ndoto. Wala yajuzu an ya'taqida, Wala haijuzu kwa huyu mtu kuitakidi anna Allaha fi nafsihi mithlu ma raa fil manami, kuwa Allah vile alivyomwona katika ndoto ndivyo alivyo katika uhalisia wake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam kwenye kitabu Talbisul Jahmiya juzu ya kwanza ukurasa 133. Rudi ukayasome hayo maneno. Na Alimamu Nawawi vile vile akanukuu maneno ya Al-Qadhi Iyadh akasema, ittafaqa al-ulama ala jawazi ru'yati Llahi ta'ala fil manam, wanawachuoni wamekubaliana kuwa inawezekana kumuona Allah katika ndoto, inajuzu hilo. Na wako ulama hasa katika sadatu Shafi'iyya wametaja kina Alimamu Subki, kuna ulama katika ulama Shafi'iyya ambao wamesimulia wamemuona Allah katika ndoto. Na tumeambiwa pia ndoto za watu wema ni sehemu katika wahi, kama anavyosema Mtume, ru'ya almu'min juz'un min alwahyi. Je, wale maulama waliomuona Allah katika ndoto, je, ilikuwa ni kweli vile walivyomuona ndio Allah yuko vile vile? Hapana, manake Allah yupo kinyume na hivyo walivyomuona, bali kuna taawili ya kile walichokiona, kuna tafsiri ya kile walichokiona. Na katika ulama waliotajwa pia wa zamani akiwemo Alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi, lakini pia wako katika maswahaba ambao inasemekana baadhi ya maswahaba pia walimuona Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoto. Haya ni masala yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nimemuona Mola wangu, wanawachuoni wasema hiyo kama ikiwa ni ndoto, maana yake kuna tafsiri. Kuna nini? Kuna tafsiri. Wahi uko pale pale, lakini ile ndoto inakuwa na tafsiri yake, kama Yusuf alayhi salam alivyoota kuona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia, lakini ilikuwa sio uhalisia, ilikuwa kuna tafsiri ya ndoto hiyo. Kwa hiyo usimuonee Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Na hadithi hiyo imetajwa na wanachuoni wengi, akiwemo Alimamu Razi kwenye kitabu Ibtalu Tawilat, akiwemo Alimamu Ahmad, akiwemo Alimamu Tabarani, akiwemo Abu Ya'la, akiwemo Sheikhul Islam bin Taymiyyah, wameitaja hadithi hii, akiwemo Abu Daud katika sunani yake wameitaja hadithi hii, lakini wameitolea maelezo kuwa hiyo ilikuwa ni ndoto, kwa sababu ndoto ina tafsiri yake.